Hivi mtumishi wa Mungu, leo niko na swali fani nataka kukuuliza.
Yes. Eh.
Hivi faida ya mke ni nini? Ukiulizwa faida ya mke utasema faida ya mke ni nini?
Tu michezo. Hiyo ndo faida ya mke.
Ni tumchezo.
Tu michezo.
Ai, see jamani wewe baba wewe. So hiyo ndio faida number one kwako.
Hiyo ndo faida namba 1.
Hebu tunaweza simama hapa. Faida ya kwanza ni tumchezo. Kwani unatupenda aje mtumishi wa Mungu? Unaweza explain kidogo?
Obvious. Kwani ndoa ni maana yake nini? Hapa wewe unaelewa ndoa maana yake nini?
Kweli.
Kwani Biblia iliposema kwamba kila mmoja awe na mke ilikuwa inamaanisha nini?
Okay.
Umeshaelewa? Kila mtu awe na kiburudisho chake.
Kwa hivyo hiyo ndio faida number one.
Hiyo ndio faida number 1. For me.
Na faida number two?
Number 2 ni nafikiri ni family.
Ni family.
Kujenga family. Yeah.
Okay.
Hakunaga mambo mingi.
Hakunanga mambo mengi.
Hakunaga mambo mingi.
Kwa kweli hapa nimefurahishwa sana na mume wangu leo. Kwanza hata sikutegemea atanijibu nini. Lakini nashukuru maana amefurahisha siku yangu na nafsi yangu. Kwa hivyo hata wewe unao tuwatch nafikiri itakuwa hivyo hivyo kwako.
Yeah. Sina mambo mingi.
Una mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Hatuna mambo mengi, tunaenda kanisani.
Yeah.
Karibuni sana na mtumainie Mungu, ni siku za mwisho. Msije mkapatwa mkitenda dhambi, au sio? Anacheka tu.
Hiyo inafaa.